Jina langu ni Fatma Mode Ramadhani, ni mkurugenzi wa idara ya elimu maandalizi na msingi. Tupo kuwakaribisha wenzetu kutoka Tanzania bara wanaosimamia zaidi kunako eneo la ufundishaji hasa kwa ngazi ya awali na elimu chini, darasa la kwanza hadi la tatu. Wamekuja na mbinu za kuwasaidia walimu namna ya kuwasaidia watoto au kuishi na watoto kwa namna itakavyowezekana katika tendo zima la kufundisha na kujifunza wawapo darasani. Lakini hasa lengo lao kubwa ni kutaka kuhakikisha walimu wanapata uwezo wa kuona namna gani wanaweza kuishi na watoto na kuwajenga watoto kunako kujitegemea, kuwajenga watoto kunako kujitambua, kuwajenga watoto kunako kujenga mashirikiano wanapokuwa madarasani, lakini wanapokuwa katika jamii zao za kawaida. Hivyo kwetu sisi tumefurahi kuwa na wenzetu hawa pamoja. Tunajua hakuna somo ambalo halimsaidii mwalimu. Masomo yote yanamsaidia mwalimu hasa katika tendo la kuishi na watoto wanapokuwa katika mazingira ya kuwafundisha na wanapojifunza. Hivyo tumewakaribisha na leo watakuwepo nasi, watatoa uzoefu wao, watabadilishana mawazo na walimu ambao tumewapatia nafasi ya kuwa nao, kwa sababu hatukuweza kuwafikia wote, lakini hawa wachache na wao watabeba hii salamu, watafikisha kwa walimu wenzao kuhakikisha kwamba eneo hili wanalolipata leo ama mafunzo haya wanayoyapata leo yaweze kurithishwa kutoka na walimu wachache tulionao karibu 50, lakini yawafikie na skuli nyingine zote, kwa sababu tumejitahidi kutoa kila wilaya wawakilishi ili kila wilaya iwe ina nafasi ya kujifunza na wao kufikisha mafunzo haya kwa skuli nyingine zilizoko mbele. Tumewakaribisha na tuna imani walimu watapata nafasi ya kuuliza, watapata nafasi ya kutoa michango yao, watapata nafasi ya kuhakikisha wanajifunza na kubadilishana mawazo na hawa wenzetu ambao wametoka huko. Matarajio yetu ni kwamba kwa kawaida walimu ni watu wanaoendana na nyakati ambazo zipo katika jamii lakini na ulimwengu wetu. Imani yangu kubwa ni kwamba watasikiliza vizuri na watakwenda kupractice ndani ya madarasa yetu, na mwisho wa siku tutapata watoto ambao wanajifahamu wao ni nani, watajielewa, na imani kwamba tunaelewa dunia yetu iliko sasa. Mtoto amekuwa mwathirika wa mambo mengi sana. Sasa mafunzo haya watakayoyachukua walimu watakwenda kuwasaidia watoto kuweza kujifahamu, wajikinge, wajilinde, wajisimamie, wajiongoze. Na tunajua kwamba mtoto kadiri unavyomfundisha, namna unavyomwelekeza, anakamata, anafahamu na mwisho anatekeleza. Kwa hiyo kwa imani hiyo tunawaomba wenzetu wayatoe mafunzo haya na sisi tutayapokea na tunahakikisha tutayafikisha na mabadiliko chanya tutayapata ndani ya shule zetu na jamii kwa ujumla wake.
Naitwa Sara Kitereja, natoka Montessori Community of Tanzania, ni mkurugenzi wa shirika la Montessori Community of Tanzania. Leo tupo Zanzibar katika shule ya Kidutani ya maandalizi kuja kuongea na wadau wa elimu ya awali huku Zanzibar kwamba sisi Montessori Community of Tanzania lengo letu sisi kubwa ni kusambaza na kutetea mbinu ya Montessori isambae Tanzania nzima, lakini pia ni kwa malengo ya kuwasaidia watoto wadogo wapate nafasi ya kujifunza na kujiendeleza. Kwa kupitia Montessori tunaweza kuwajengea uwezo wa kujisimamia, kujitegemea na kuongeza ile creativity katika kujifunza. Tunaamini mtoto mdogo akiandaliwa katika mazingira mazuri ana uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa na kufanya mpaka uvumbuzi. Kwa sisi leo tumeona ni vyema tufike Zanzibar ili tuweze kupata ushirikiano na wizara na wadau wengine wa elimu ili tuweze kuifikisha hii mbinu kwa ajili ya watoto wetu wa Kitanzania, ili taifa letu la kesho liweze kuwa na watu wa thubutu, viongozi bora, madaktari wazuri. Kwa tunaamini kwenye msingi ukiwa bora, basi matokeo yake yanakuwa mazuri. Kwa ndio maana leo tumefika huku. Kikubwa walimu watajua mbinu tofauti za kuweza kumsaidia mtoto aweze kujifunza vizuri. Kwa mfano somo la mathematics inaonekana kama ni gumu, lakini sio gumu. Kuna mbinu nyepesi kabisa ambazo zinaweza kumsaidia mtoto, anaweza akajifunza kwa urahisi na mwalimu akafundisha kwa urahisi. Masomo ya science, geography, kusoma na kuandika na kuhesabu, vyote hivyo ni virahisi kwa vitendo tulivyonavyo kwa ajili kuwasaidia watoto katika kujifunza. Kwa hiyo tunaamini leo walimu watapata njia mbadala au njia nyingine ambayo inaweza kumsaidia katika ufundishaji wake na ukawa mrahisi. Siwezi kusema kama kuna kasoro, isipokuwa tunajua mazingira tulionayo sio rafiki sana kwa mtoto na watoto wetu ni wengi mashuleni. Tunajua kwamba walimu wanapata changamoto jinsi ya kuandaa watoto, jinsi ya kuwasaidia ni changamoto. Lakini tumeona kwamba mbinu ya Montessori ni pekee ambayo inaweza kumfanya mwalimu akahudumia watoto wengi kwa wakati mmoja na kwa njia rahisi, na watoto wakatoka wanajua vizuri kusoma na kuandika na kuhesabu.
Tunapopata nafasi ya kujifunza kitu kipya, tuwe tayari kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu leo watu wanafanya maamuzi, lakini maamuzi yetu makubwa tunayoyafanya leo ni kwa ajili ya utoto wetu tuliopitia. Kwa tukiandaa hiki kizazi vizuri, kesho tutakuwa na viongozi bora kama tulionao sasa hivi. Kwa naambia walimu wajitahidi sana kujifunza na kujifunza mbinu mbalimbali ili tuweze kulisaidia taifa letu la kesho.
Naitwa Levocatus Joseph Sono, ni mwenyekiti wa Montessori Community of Tanzania. Montessori Community of Tanzania ni taasisi ambayo inajishughulisha na uendelezaji, ukuzaji, lakini pia na uhamasishaji wa matumizi ya mbinu ya Montessori katika swala zima la elimu. Na Montessori, mfumo huu wa elimu wa Montessori umekuwepo nchini hapa kwa takribani zaidi ya miongo 30, miongo mitatu minne, miaka 30 40. Na kwa Tanzania bara angalau kuna shule zinazotumia hii mbinu ya Montessori zaidi ya 2000. Tuna vyuo 7 ambavyo huenda hivi karibuni vitaongezeka huko bara, lakini pia tuna wahitimu, yani walimu waliohitimu mafunzo ya utumiaji wa mbinu hii ya Montessori kwa elimu ya awali na msingi angalau zaidi ya 5000. Kwa hiyo mbinu hii ya Montessori ni mbinu ambayo inajenga mtoto katika namna ambavyo anakuwa na uwezo wa kutumia akili yake kwa njia ambayo inatupa matokeo chanya. Wengine tunaweza kusema kwamba mbinu hii kwa maana moja ama nyingine inamfanya mtu awe raia jalabadi ama competency citizen.
Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kufikia hatua ambayo ni njema hata katika umri mdogo. Kwa mfano, mtoto anajifunza kwa kushika vitu, anashirikisha milango mingi sana ya fahamu katika ujifunzaji. Milango yote mitano ya fahamu kwenye Montessori inawekewa maandalizi na inatumika katika kumfanya mtoto ajifunze, kwa sababu mwanadamu katika hali ya kawaida hujifunza kwa kutumia milango mitano ya fahamu. Kwamba hiyo milango mitano ya fahamu inapofanya kazi vizuri, anakuwa na uwezo mkubwa wa kukusanya taarifa kutoka kwenye mazingira, na taarifa hizo anaziingiza kwenye ubongo, vinachanganyikana na uwezo wa ubongo, anatengeneza kitu kinaitwa akili. Kwa hiyo Montessori inamsaidia mtoto kuwa vizuri katika maeneo mbalimbali, maana vitendo viko katika vya kila mlango. Kwa hiyo sasa unajikuta mtoto anakuwa na hali ambayo ni ya ubunifu, inaendelezwa hali ya uadilifu, inaendelezwa hali ya ujasiri, inaendelezwa na sifa nyingine nyingi ambazo mwanadamu akiwa nazo anajenga uwezo mkubwa wa kuyatawala mazingira yake, na kisha yatawala mazingira yake anajiletea maendeleo. Kwa hiyo Montessori ni msaada wa kujenga msingi wa maisha ya mtu, sio tu elimu kwa maana ya taaluma, hapana. Tunajenga msingi wa maisha ya mtu awe na msaada kwenye kuyakabili mazingira, ajiletee maendeleo.
Kwa jina naitwa Zainab Abed Juma, natokea ofisi ya mkaguzi mkuu wa elimu nikiwa mkuu wa kaguzi wa mkoa wa Kusini Unguja. Lakini kwa leo nimefika hapa katika mafunzo haya ambayo yanaendeshwa na hii Montessori Community. Kwa upande wangu nahisi kwamba mafunzo haya yataleta tija kwa upande wa walimu katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, hasa kwa madarasa haya ya maandalizi. Kwa sababu kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba ni kwa namna gani mwalimu ataweza kujua makuzi ya mtoto ule tangu ambapo mimba ile inatunga, lakini mpaka mtoto anazaliwa, lakini mpaka mtoto unafika umri ambao anapelekwa katika vituo vya elimu ama katika hizi skuli zetu za maandalizi. Namna gani mwalimu ataweza kumpatia elimu mtoto ule, mbinu gani, njia gani. Lakini vile vile katika mafunzo yao nimeona kwamba hata ubunifu wa vifaa ambao wamesisitiza zaidi kutumia milango ile mitano ya fahamu, ambao ili mtoto au mwanadamu yote aweze kujifunza vizuri ni vyema kutumia vifaa, lakini na kwa kuhusisha milango yote ya fahamu. Hasa kwa upande wangu nafikiri walimu watapata manufaa zaidi, lakini vile vile na kujenga ubora wa elimu ambao watoto wataweza kuipata ili watoto wale waweze kujitegemea. Kwa sababu moja ya mikakati ya elimu hii ni kwamba kumwezesha mtoto mwenyewe aweze kujitegemea. Sisi tunamsaidia, lakini mtoto mwenyewe aweze kujitegemea. Kwa upande mwingine tunaweza kusema kwamba tuna ujenga ubunifu wa mtoto, kwa sababu nature mtoto ni kwamba mtoto anakuwa mdadisi, mtoto anakuwa mbunifu, lakini sisi walimu Tutakuwa na kazi ndogo tu ya kujenga ule ubunifu na udadisi waliokuwa nao.